Nilikuwa Marekani, Kentucky, nikakutana na profesa mmoja mchungaji, profesa wa theology, nikakutana naye kule Kentucky. Akanieleza hali ya nchi ya Kongo. Lakini mimi mwenyewe nilikwenda kuhubiri Kongo. Nikaenda huko North Kivu. Nikaenda huko Butembo. Nilikuja kupokelewa. My God. Najiulizaga mpaka leo hivi nilikuwa na akili timamu mimi kwenda huko Kongo. Yaani najiulizaga mpaka kesho sina majibu. Mpakani mwa Kongo na Uganda. Mpakani tulipokuwa tunaenda wanatupekua. Sasa wengine wakaniona wananifahamu kwa sababu ya hizo kuhubiri sana kwenye online. Wakaniona, mchungaji Kimaro kutoka Tanzania, unaenda huko? Unapita hii boda? Unapita kwa gari? Naambia ndio. Sijui. Mgeni naenda kuhubiri na upako katika jina la Yesu. Nilipata adabu. Tulipofika tumevuka boda ya Uganda. Na balaa ni kwamba niko na mama mchungaji. Yaani hiyo ndio balaa kubwa zaidi. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa na matumaini unasema Mungu wale watoto watabaki na mama yao. Sasa niko na mama mchungaji. Natamani kama Mungu angempa mbawa na yeye haruke. Tukafika pale tukapokelewa. Kwanza tumeingia, magari yetu tuliyokuja nayo kutoka Tanzania ikabidi tubadilishwe, tuingizwe kwenye magari ya kijeshi. Nimekuja kupokelewa na makamanda wa kijeshi, wamechafuka, wamejifungia mabomu, wana marisasi yale ya kuvaa hivi. Yote wamevaa mpaka mikanda ya marisasi. Wana mabunduki ya rashasha. Mimi ndio asa mchungaji Kimaro ndio okay. Na nikakaa katikati yao. Wana mabunduki wamegeuzia huku. Wana mabunduki. Yesu Mwokozi. Kitu cha kwanza mimi sijawahi kupata escort ya polisi, sijawahi kulindwa na mapolisi, na majeshi. Nikajiuliza kwanza, akili inaniambia mbali na wavamizi hawa wenyewe wakipata malaria. Mtu anaweza kupata ugonjwa wa malaria ghafla mpaka tuje kupata kipimo. My God. Kwa hiyo tukawa tunaondoka tunaenda huko. Wanatuambia tutakwenda na spidi. Hiyo barabara ni mashimo, unashuka kuzimu unapandia mbinguni, unashuka. Tunaenda na spidi, unasikia mgongo unaenda. Tulikuwa na mama mchungaji, mama mchungaji akasema jamani, mimi nimefunga macho, nikifika mbinguni mniamshe. Yaani ameshaona kwamba atafika, atakufa. Anasema nyinyi mkifika kwa Yesu mniamshe. Ndio tunaambiwa mara kuna majeshi ya uasi yako upande huu, mara kuna hiki hapa, unasikia wanavyoongea kwenye radio call. My God, sijui piteni kwa spidi hii, sijui fanyeni hivi. Nikafika Kongo. Nilipofika nikaona kama sijui ndio nimefika sasa, sio kufika Kongo, ndio nimefika kwenye mkutano wa Injili. Nilipofika tumetambulishwa, tunaanza kuhubiri. Wanajeshi, bunduki, bunduki, wanaoimba kwaya bunduki. He, nasema Mungu. Yaani unaita wanakwaya waje mbele, wanatoka wote wana bunduki zao wanaweka hapo pembeni. Nasema Mungu wangu, na zikifyatuka zenyewe. Alai. Kwa hiyo nikakutana na profesa huyu Mkongo kule Marekani, Kentucky. Nikamuuliza, hivi kwa nini hasa? Akaniambia rais wa kwanza wa Kongo ambaye hapa Tanzania tumemheshimisha, tumempa na mitaa, sio? Lakini walimuua kifo cha ukatili sana. Wakamyeyusha kwenye mapipa ya gesi. Hatujui alikufa akiwa anaongea maneno gani. Hana library, na yeye ndiyo baba wa taifa kimsingi. Kwa sababu alikuwa Marekani, akamkuta Mobutu anapiga picha. Ni photographer. Akasema umetokea Kongo, wewe lazima nikurudishe nyumbani. Akamleta kuja kumwandaa.
Alipomwandaa kuwa president wa nchi, baadaye akawa president wa nchi, hapo yalitokea mapinduzi. Sitaki kuzungumza zaidi, naishia hapo. Punga mkono wako. Ukitaka mengine nenda ka Google. Si mnataka kaumbea? Umbea huu utaulipia. Haleluya. Lakini huyu president hakukumbukwa kabisa, wala kujengewa museum, wala kukumbukwa katika hiyo nchi. Na aliuawa kifo hicho cha kuchomwa na kuyeyushwa na mitungi ya gesi, historia inavyoonyesha. Na yule profesa alinieleza, yule profesa kule Marekani ananiambia, nafikiri mchungaji, hii ndio source. Anyway, niambia inawezekana sasa, kwa sababu vitu vingi vinavyopatikana katika ardhi hii haviwanufaishi wenyeji wake, ni kama kumewekwa alai ndani yake. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba unaweza ukaona mtu mmoja anaweza akaingia katika nchi na akaleta madhara makubwa ya kitaifa kwa vizazi vingi. Hata huyo mwenyewe Mobutu hakuzikwa katika nchi hiyo pamoja na fahari yake yote. Rais wenu yule wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Wewe si unamjua? Naam? Lumumba. Si mnajuaga mitaa ya Lumumba hapa Dar es Salaam? Hawa watu ngapi wanajua mtaa wa Lumumba? Barabara ya Lumumba. Ah. Hapa tumempa barabara. Kule Kongo hana hata njia ya waenda kwa mguu. Am I right? Hana hata njia ya waenda kwa mguu. Yaani kuwa na uchochoro uitwa Lumumba Street haipo. Lakini hapa Dar es Salaam tuna mitaa mingi ya Lumumba. Mwalimu alimheshimu. Na Tanzania tunamheshimu. Wakongo hawamjui Lumumba. Nilimshauri yule profesa, nikamwambia kanisa, kama serikali imeshindwa, ninyi kanisa mwende mkajenge library, museum, mfanye na ibada ya toba, mweke historia ya first president wenu huyo wa kwanza awekwe na kwenye vitabu vya historia. Hawezi kuwa rais wa kwanza wa Kongo anaitwa, niishie hapo. Wewe utawaambia wenzako kwamba rais wenu wa kwanza ni nani. Hawezi kubadilisha historia. Lakini alae, mauaji na vifo na mauti ni moja tu ya nchi mbalimbali duniani ambazo unaweza ukazungumzia juu ya alae kitaifa.